Lile vuguvugu kuelekea katika michuano ya Ndondo Cup inachemka kweli kweli, eh? Na hapa nipo na moja ya marais wa timu ambazo zitaenda kushiriki katika michuano ya Ndondo kwa msimu huu wa 2022. Timu gani hiyo? Ni Chuganism FC. Rais ni Adamu Mchomvu, ana mambo mengi kweli kweli ya kutueleza kwa siku ya leo. Nini kilimsukuma kwa ajili ya kwenda kuianzisha hii timu ya Chuganism, lakini pia nini malengo yake mara baada ya kutaka kuianzisha hii timu ya Chuganism? Rais.
Asante sana ndugu mwandishi, na hii ni nafasi bora na nilikuwa naisubiri kuweza kuzungumzia Chuganism FC. Kwanza tukianza na Chuganism ni kitu gani? Chuga ni Arusha, nism ni ile Uarusha. Kwa hiyo timu ambayo inatengenezwa ni watu, si lazima uwe umezaliwa ile, una ile culture, una ule utaratibu wa maisha ya watu wa Arusha. That's why tukatengeneza Chuganism FC. Hiyo ni baada ya kufanya vizuri kwenye music, game ya rap, game ya hip hop, game ya presenting. Inaonyesha kabisa kwamba Arusha ni jiji ambalo limejaliwa vipaji tofauti tofauti. Sasa hivi tumedondoka kwenye game ya football. Ladies and gentlemen, Chuganism FC tuko tayari kwa ajili yako, na hii ni final trial ambayo tumeifanya hapa Kunduchi Wet and Wild. Kama ambavyo naona tulipata watu zaidi ya 80 raundi ya kwanza, tukawachuja mpaka 45, na leo wanachujika mpaka pale ambapo watapatikana 25, then tunakuwa tayari kabisa kwa ajili ya mashindano ya Ndondo Cup 2022. Hiyo ni moja, kupata timu. Nimepata msukumo ya kutafuta timu baada ya kuona kuna kaukimya wa timu yoyote ambayo inawakilisha kaskazini katika upande wa football. So nikaamua kuanzisha hii hapa Chuganism. Nashukuru sana kwa ndugu, jamaa, marafiki, wadau na wote ambao wanaonyesha sapoti katika kuendeleza chama hili hapa. Ni kweli hali ni ngumu, sio rahisi kuendesha timu kama ambavyo nafahamu. Kwa hiyo hii iwe kama calling kwa wadau waweze kuona kwamba vijana kama ambavyo nawaona hapa, au sio, wanahitaji nguvu yako ili kuweza kupush na kusukuma timu tuweze kuchukua ushindi. Na dhumuni letu ni kushinda tu mami, hatuna story nyingi, na hii ni Chuga, hainaga mbili, ni moja.
Na pengine kuna watu ambao wanatamani kujua Chuganism imekaa kiarusha sana vipi, kwa watu ambao pengine wanatoka katika mikoa mingine wanaweza kupata nafasi ya kujiunga na Chuganism?
Ndio maana nimesema inaitwa Chuganism, ikimaanisha ni ule culture. Si lazima uwe umezaliwa Arusha, as long as una kipaji na unaamini ile ni Geneva of Africa ambayo inaibeba Tanzania hata Africa to the world kwa ajili ya vipaji. Kuna Manchester United, si kila mchezaji anatoka Manchester ndo anachezea Manchester United. Man City si wote anatoka Man City. Kwa hiyo Chuganism FC, Chuganism manake ni Uarusha, ni ile culture ya love, upendo, ndo maana ya Chuganism, au sio? Kwa hiyo ni yoyote yule mwenye upendo, ana love, anajituma, ana hari ya mafanikio. That's why we call ourselves Chuganism.
Na pengine kuna ambao wanajaribu kujiuliza na kusema kwamba Adamu Mchomvu kwa nini moja kwa moja ajihusishe na kwenda kuanzisha timu ya Chuganism? Kwa nini asitafute kitu kingine cha kufanya? Lakini pia kama ikitokea ofa kwa sasa hivi unapata ofa ya kumchukua mchezaji yoyote katika ligi kuu aje kucheza katika timu ya Chuganism, pengine mchezaji gani ambaye unatamani kumuona?
Msukumo, kwa nini Adam Mchomvu aingilie mambo ya football? Kwanza mtu anaitwa Mzee Abdul Mchomvu, kipindi hicho 90s mimi nilikuwa naona wachezaji wa Simba Sports Club nyumbani kwetu pale wakila wali, wakila maharage, pilau, mama nanuna kupikia watu 20 pilau. Enzi hizo kina George Masatu, Ramadhan Leni, Hussein Masha na vitu kama vile. Kwa hiyo mambo ya football iko ndani ya blood ya mshua wangu kabisa. Na pia mshawahi kuwa kocha wa timu ya mpira ya Arusha inaitwa Boma Sports Club, au sio? Kwa hiyo mimi ni mwanae na love pia ya kuona game ikiendelea, kuona endeleza kile ambacho Mzee Mchomvu alikianzisha. Hii ni Chuganism FC ya sasa hivi na energy mpya na hari mpya, sababu ni kizazi kipya cha design hii hapa, na niko kwa ajili ya kupush Arusha na mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na football kutoka kule, and that is hip hop, sababu hip hop ni kuwakilisha. Ukisema mchezaji gani wa ligi kuu na muhitaji pale kati, Of course watakuwa ni wengi sana, lakini mimi ambacho nahitaji zaidi ni mchezaji kutoka Chuganism wafike level mpaka kwenda kucheza ligi kuu na kimataifa ikiwezekana, sababu naamini vipaji ambavyo viko ndani yake. Nimeona trial hapa, watu wana uwezo sana, na sisi tutakuja na strategies zingine za kutafuta namna ya kuwa brand, kuwa push, kuwasukuma na kuwauza kwenye level za kimataifa. Heshima nyingi sana kwa kakaangu Clemo, yeye amejitolea, amedhamini suti 25 kwa ajili ya Chuganism FC. So kwa level ambayo tushafika mpaka sasa hivi, tushaona tuna timu gani na uongozi. Kwa siku ya kujitambulisha rasmi tutanoga na suti za Clemo. Kwa hiyo mdau mwingine unaweza ukajitolea usafiri, unaweza ukajitolea mtonyo. Unajua tena timu inahitaji maji, inahitaji chakula, inahitaji ABCD, madawa na vitu kama vile. Ni watu wengi. Nashukuru unavyofikiria mpaka World Cup, sababu ndio maono ambayo tunayo, unaelewa. Kwa hiyo si tu Ndondo Cup, tutaendelea hata Ndondo ikiisha, tunategemea kwenda ligi daraja la kwanza as a Chuganism FC.
Asante sana Rais.
Una swali lolote la niongeza?
Swali la nyongeza, kwa ambavyo Chuganism ipo sasa hivi, benchi la ufundi tunaona kocha umeweka kocha wa viwango kabisa na leseni ya CAF Diploma D, wachezaji aina gani pengine ya wachezaji ambao unahitaji katika kikosi chako, kwa sababu michuano ya ndondo ilizoeleka kuwa ni michuano ambayo wachezaji wawe na aina fulani hivi ya muonekano kwamba kwa ubabe ubabe, lakini kwa hapa nilivyoona kuna aina fulani hivi wachezaji, pengine hii haikutii wasiwasi kwamba unaweza ukaishia katika hatua za awali?
Ndio. Utakuwa umetumwa ndugu mwandishi wa habari. Yaani intie wasiwasi kitu gani? Wababe wababe. Hii ni Chuga mamdi. Mambo za ubabe pia huwa ni part of our life, lakini hatuamini kama tutaileta kwenye Ndondo Cup, au sio? Tunaamini tunaonyesha viwango, kuteleza, yani maunyama kwenye game ndio kitu ambacho tutaleta. Tutacheza game ya kawaida ambayo tushazoea kila siku uboreke, hapana. Sisi tuna style na tuna ladha, yani kila mchezaji anatakiwa aonyeshe ladha ya kwa nini ni Ndondo Cup na anastahili kuwepo pale. So tunajiamini kwenye hilo, usiwe na wasiwasi ndugu mwandishi, wanaotazama na yeyote yule. Cha msingi tu timu ambazo zinakuja kukutana na sisi, you really really need to get ready, sababu hainaga mbili, nishasema hapo mwanzo, abere aberere, mbele mbele yao. Hii ni benki ya wanyama, nyuki wa Olkokola.
Kwa nini benki ya wanyama?
Hii ni benki ya wanyama sababu hii ni Arusha Geneva, unafahamu geti kuu la kuingia kwenye mbuga za wanyama zinapatikana Arusha, kwa hiyo unafahamu kabisa. Lakini pia tumejiattach hivyo kukaa kibiashara zaidi, kumsapoti mama kwenye mambo za Royal Tour, kupush Tanzania, au sio? Watu wakiuliza benki ya wanyama ni nani, ukishasema ni Arusha, ukishaangalia mbuga ambazo zipo unakuwa umelink the point kabisa OG.
Mtazamaji wa Laxy TV, hayo ndio ambayo yameweza kujiri katika majaribio ya upatikanaji wa timu ya Chuganism FC. Mambo yalikuwa mengi kweli kweli kuanzia majira yale ya asubuhi mpaka kufikia wakati huu.
Majirani!